La vyombo vya habari humu nchini MCK limeunda kamati ya kiufundi itakayojumuisha wanahabari tajika kutathmini upya kanuni za uchaguzi za mwaka 2017 kwa nia ya kuziimarisha kuambatana na masuala ibuka, sheria mpya za uchaguzi, changamoto na nafasi zilizopo katika taaluma ya utangazaji. Afisa mkuu mtendaji wa baraza hilo David Omwoyo amesema kamati hiyo ya wanachama 21 chini ya uwenyekiti wa Joseph Odindo ina muda wa siku 30 kuratibu kanuni mpya ili kuimarisha uwezo wa kuangazia uchaguzi mkuu wa mwaka ujao na chaguzi nyingine za hapo baadaye.
IEBC reissuing guidelines. They issued guidelines in the last election. 5 years later, they are reissuing guidelines with an update here and there. So what we are doing is we have formed the task force to relook at the guidelines and tell us, do you think there are areas that we need to relook again? Is it areas of the social media? Is it matters of fake news? Is it about journalists moving? I mean, it's also a challenge. Sometimes you may say, as a journalist in the media house, you will be very balanced, but on your private social media page, you will be biased or you support a candidate. Do we need to issue guidelines to that? So we leave that to the task force and ask the industry and other stakeholders to go and inform the task force.
Elections can make or break a country, and elections can make or break media, and you all know this. They actually make or break journalists. And I'm so glad that the council is taking very seriously its leadership role in ensuring that the relationship between media, the government, and the electorate is managed as it should in times, such fraught times as we are headed for.